Kwa mara ya kwanza katika historia, Wakenya wameamkia bei mpya ya mafuta iliyo zaidi ya shilingi 200 au iliyokaribia kiwango hicho kwa lita. Kufuatia serikali kutangaza bei hizo mpya jana usiku, muungano wa wamiliki wa matatu umetangaza kupanda kwa nauli kwa asilimia 20 kote nchini kuanzia leo.
In wild consultation with our membership countrywide this morning, we've been consulting them about the increase of fuel, and we've come up with a way that immediately they need to increase the fare, because everything all over the country, if it goes up, we need to pull up our fare to the consumer.
So this is a cry maybe to the government to consider that, to reconsider that, to have a national dialogue with public transport sector.
Petroli imepanda kwa shilingi 16.96, dizeli shilingi 21.32 na mafuta ya taa imepanda kwa shilingi 33.13. Kulingana na muungano huo, gari la abiria 14 lililokuwa likijaza tenki kwa shilingi 9,000 sasa litajazwa kwa shilingi 11,000, huku lile la abiria 33 likijazwa kwa shilingi 16,000 kutoka shilingi 14,000.
Tumeamua tuende hiyo 20% so that tuone kama vile tutaweza kusaidia members wetu kwa chini, kwa sababu saa hizi tunatengeneza hasara.
Jioni ikifika, ile pesa umebaki nayo kwa mfuko, gari ni ya wenyewe, umebakisha shilingi 500, saa ingine unabakisha 400 kwa sababu ya mafuta ya gari.
Na kama kutia msumari moto kwenye kidonda, waziri wa biashara Moses Kuria amesema kuwa bei ya mafuta itaendelea kupanda kwa shilingi 10 kila mwezi hadi mwezi wa pili mwaka ujao, kufuatia kupanda kwa bei za mafuta katika soko la kimataifa. Kupanda kwa bei za mafuta kumeibua hisia mseto katika sehemu mbalimbali za nchi. Huko Kiambu, wenyeji wanalalamika kuwa bei za bidhaa nyingi zitapanda.
Nauli kutoka hapa hadi Kiambu nilikuwa nalipa 100, but kwa sasa nalipa 150.
Kutoka kaunti ya Nandi, waendeshaji bodaboda wamelalamikia halmashauri ya kudhibiti bei za mafuta ya EPRA kwa kupanda kwa bei hiyo ambayo wanasema kuwa itakuwa na madhara makubwa kwao kiuchumi.
Na boda tumekwama, hatuna kazi, watu wamekataa kutoka kule reserve kukuja town juu ya bei ya mafuta kupanda.
Kila kitu kinatufia usafiri wa mafuta. Unapoangalia hapa Nandi hakuna kazi ambayo inaendelea. Wana bodaboda kutangia asubuhi tulipoamka hakuna mteja ambaye tumembeba hata mmoja.
Rais Ruto pia yeye mwenyewe venye anafanya hivyo anajua ni nini ambayo anafanya, kwa sababu utapitia wewe ukilia mwananchi unalia, utalia tu.
Tulipiga kura mahali pabaya kwa sababu alitudanganya. Watoto wetu hawasomi, huku wanatakana wakule. Biashara ukiuza kitu moja hutauza tena.
Ongezeko hilo linawadia huku mapato ya wafanyikazi yakiwa yamepungua kutokana na kodi tofauti zilizoanza kutekelezwa. Kufuatia kupanda kwa bidhaa za mafuta, itawalazimu Wakenya kujifunga kibwebwe na kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kiambu.